Anateleza, wala budda, na hapana budi. Idh laysa bimasum, kwa vile yeye hajakingwa kutokufanya makosa. Fala yajuzu qabulu kulli ma yaquluhu, haijuzu kuyakubali kila anayoyasema alim. Wayunazzalu qawluhu manzilata qawli al-ma'sum, na ikateremshwa ikawekwa kauli yake nafasi ya kauli aliyekingwa kutokufanya makosa. Fahadha alladhi dhammahu kullu alim, hili ndio ambalo limesemwa vibaya na kila mwanachuoni, ala wajhi al-ardhi, katika uso wa ardhi. Waharamuhu, na hili ndio ambalo wameliharamisha.
آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Wadhammuhu, wadhammu ahlahu, na wakawasema vibaya watu wake wanaofanya hivyo. Wa huwa aslu balai almuqallidin, nayo ndio asili ya balaa la wale wenye kufanya taklidi. Wa fitnatihim, na ndiyo mtihani wao. Fa innahum yuqalliduna alalim, kwa sababu wao wanamfuata alim fima zalla fihi, katika lile jambo ambalo wamekosea. Wa fima lam yazilla fihi, na katika lile jambo ambalo hajakosea. Wao wanamfuata alim kalokosea na alokuwa hajakosea. Walaisa lahum tamyizun baina dhalik, na wao hawana kupambanua baina ya hayo. Fayakhudhuna ad-dina bil khata, wanachukua dini kimakosa. Wala budda, na hapana budi, kwa sababu yeye anafuata kila anachosema na alim, jamaa lazima hata kuna makosa atayafuata, hapana budi. Fayuhilluna ma harrama Allah, utawakuta wanahalalisha yale aliyoharamisha Allah. Wayuharrimuna ma ahalla Allah, na wanaharamisha yale aliyohalalisha Allah. Fayuhilluna ma harrama Allah, wanayahalalisha yaliyoharamisha Allah. Wayuharrimuna ma ahalla Allah, na wanayaharamisha yale ambayo Allah amehalalisha. Wayusharri'una ma lam yusharri', na wanaweka sheria yale mambo ambayo Allah hajaweka sheria. Wala budda lahum min dhalik, na hapana budi wao hivyo, kwa sababu wao wanafuata kile ambacho alimu amekisema. Idh kanat al-isma, kwa vile kukingwa kutokufanya makosa, muntafia amman qalladuhu, kumekanushika kwa yule ambaye wanamfuata. Muntafia ni jambo lenye kukanushika, amman qalladuhu, kwa yule ambaye wanamfuata. Falkhata'u waqi'un minhu wala budda, kosa ni lenye kutokezea kwake yeye na hapana budi, kwa vile yeye ni binadamu wa kawaida, lazima atakosea. Kwa hiyo ukisema wewe ufuate kauli yake yote, kila anachokisema ukifuate, maana yake mpaka makosa utafanya nini? Utayafuata. Wa an Thawbana radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Thauban radhiyallahu juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhwafu ma akhafu ala ummati, ninachohofia zaidi katika vile ninavyohofia katika umati wangu, baada yangu mimi, al-a'immata al-mudhillin, wale nani? Wale maimamu wenye kupoteza, wale maimamu ambao wanawapoteza watu, hawa wanahofia zaidi. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu juu yake amesema, yufsidu zaman thalatha, nyakati zinaharibiwa na mambo matatu. Yani nyakati inaharibiwa na mambo matatu. Aimmatun mudhillun, wale wanawachuoni ambao wanapoteza watu. Wajidalul munafiq bilquran, na majadiliano ya mnafiki katika Qur'ani. Mnafiki anapata majadalo katika Qur'ani. Wal Qur'anu haqqun, na hali ya kuwa Qur'ani ni nini? Ni haki. Wazallatul alim, na kosa la mwanachuoni pia linaharibu nyakati. Wa min al-ma'lum, na katika jambo linalojulikana, anna al-makhuf fi zallati al-alim, kwamba kile ambacho kinaogopewa katika kosa la mwanachuoni, takliduhu fiha, kumfuata katika hilo kosa. Idh laula taqlid, kwa vile laiti kama sikumfuata, lam yukhaf min zallati al-alim, pasingeogopewa kosa la nani? La mwanachuoni, ala ghairihi, kwa mwingine. Fa idha arafa annaha zalla, anapojua mtu kama hili ni kosa, lam yajuz lahu an yattabi'ahu fiha, haitomfaa yeye kumfuata mwanachuoni katika hilo kosa, biittifaqi almuslimin, kwa ittifaqi ya Waislamu. Fa innahu ittiba'un lilkhata ala amdin, kwa sababu ni kufuata makosa kwa maksudi. Waman lam ya'rif annaha zalla, na asiyejua kwamba hili ni kosa, fahuwa a'dhar minhu, atakuwa na udhuru zaidi kuliko, atakuwa na udhuru katika hilo jambo. Wakilahuma mufarrit, na wote wawili watakuwa ni wazembe, fima amara bi, katika lile jambo ambalo Allah ameamrisha.
Wa an Yazid au fima umira bihi, katika lile ambalo wameamrishwa. Wa an Yazid ibn Umaira, kutoka kwa Yazid ibn Umaira sahib Muadh bin Jabal, ambaye ni sahibu wa Muadh bin Jabal, anna Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu kana yaqul, Muadh bin Jabal alikuwa akisema, kullama jalasa majlisan, kila anapokaa katika kikao alikuwa akisema Muadh bin Jabal, Allahu hakamun qistun, Allah ni hakimu tena mwadilifu. Halaka almurtabun, wameangamia wale wenye mashaka. Faqala Muadh bin Jabal yawman, Muadh bin Jabal siku moja akasema, inna min waraikum fitna, hakika mbeleni kwenu kutakuwa kuna fitna. Yakthuru fiha almal, mali itakithiri. Hiyo ndio fitna. Kukithiri mali pia ni nini? Ni fitna. Wayuftahu fiha alquran, na Qur'ani itafunguliwa pia vile vile. Hiyo fitna yenyewe, kwa maana kila mmoja atakuwa anajua kusoma Qur'an. Hatta ya'khudhahu almu'min walmunafiq, mpaka Qur'ani ataichukua muumini na mnafiq, warajulu walmar'a, na mwanamume na mwanamke wote watashika Qur'an, wasaghir walkabir, na mtoto na mtu mzima, walabdu walhur, na mtumwa na mtu aliyekuwa huru. Fayushiku qail an yaqula, inakaribia mtu kusema, yeye kashasoma Qur'ani anataka watu wa kuwasomesha hawapati, ataanza kusema, atasemaje? Mali nasi la yattabi'uni, watu wana nini, mbona hawanifuati? Shamaliza kusoma Qur'ani, mbona hawaji watu wakasoma? Sababu kila mmoja anjua. Anasema waqad qara'tu alquran, na kwa hakika nimesoma Qur'an. Ma hum bimuttabi'i, hawakuwa wao ni wenye kufuata. Hatta abtadi'a lahum ghairahum, mpaka niwazushie jambo jingine. Qur'ani hiyo kila mmoja anajua, acha nifanye uzushi. Uzushi mgeni mgeni watakuja kusoma. Anasema fa iyyakum wa mabtada, ole wenu na kile alichokizua. Fa inna mabtada dhalala, kwa sababu kile alichokizua ni upotevu. Wa uhadhirukum zaighata alhakim, na ninakutahadharisheni kosa la mwenye elimu. Fa inna ash-shaytana, kwa sababu shaytani qad yaqulu kalimata dhalala ala lisani alhakim, shetani anaweza akasema neno la upotevu kwa katika ulimi wa mwenye elimu. Anaweza akazungumza upotevu kwa mwenye elimu, alimu akazungumza upotevu, inawezekana. Waqad yaqulu almunafiqu kalimata alhaq, na mnafiki anaweza akasema neno la nini? La haki. Kwa hiyo watu wafuate haki, wasifuate, wasiangalie nani aliyesema. Qala qultu li Muadh, akasema nikasema kumwambia Muadh, ma yudrini rahimakallah, jambo gani litanijulisha Allah kurehemu, anna alhakima, kwamba mwenye elimu kad yaqulu kalimata dhalala, anaweza akasema neno la upotevu. Wa anna almunafiq, na mnafiq kad yaqulu kalimata alhaq, anaweza akasema neno la haki. Qala bala, akasema ndiyo. Ijtanib min kalami alhakim mushtaharat, jiepushe kutoka katika maneno ya mwenye elimu almushtaharatu, yale mushtaharat, yale ambayo yalikuwa mashuhuri, allati yuqalu laha ma hadhihi mushtaharat ajib, yani jumla mbele inaonyesha sio mushtahar, lakini neno mushtahar maana yake, kwa hiyo siyaki ya maneno itakuwa mushtaharat, itakuwa kwa maana yale maneno mageni, kwa siyaki ya maneno. Qala bala, sema ndiyo. Ijtanib min kalami alhakim almushtaharat, jiepushe katika kutoka katika maneno ya wanachuoni yale yaliyokuwa mageni yasiyofahamika. Allati yuqalu laha ma hadhihi, ambao akiyasema watu wanasema ndo nini hichi. Ukiona alim kazungumza neno watu wengi hawayafahamu, sasa hichi kitu gani hichi? Jiepushe. Wala yuthninuka dhalika anhu, lakini hilo lisikuepushe wewe na yeye. Ikiwa akakosea kosa moja tena wewe ukamuhama moja kwa moja, hili neno wewe ndio fanya nini? Ujiepushe. Wala yuthninuka, wala lisikuepushe hilo, dhalika, hilo jambo, anhu, kumwacha yeye. Fa innahu la'allahu an yuraja, huenda yeye akarejea. Watalqa alhaqa idha sami'tahu, na ukaipata haki pale utakapomsikiliza. Fa inna ala alhaqi nuran, kwa sababu katika haki kuna nuru. Wa an Abdullah ibn Abbas, lakini sana sana tunasema katika ile sehemu za elimu ama sehemu ambazo hazina elimu, mfano kama hapo yako mambo yakisemwa mtu anaweza akayaona mageni. Hapa sehemu asili si mji ya kielimu. Kwa wakati mwingine inawezekana jambo limo ni mashuhuri katika vitabu watu wakaliona Wakaliona geni. Nazungumza katika elimu ya elimu hapa, ndio watu watajiepusha na yale mambo mageni, au wale ambao wanafungua vitabu ikiwa imezungumzwa mambo ambayo kwenye vitabu hayajulikani, haya atakana watu wajiepushe nayo. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu yake amesema, wailun lilatba', ole wake wale wanaofuata, min atharati alalim, kutokana na yale makosa ya mwanachuoni. Qila wa kaifa dhalika, akaambiwa inakuwaje jambo hilo? Qala, akasema yaqulu alalim min qibali ra'yihi, mwanachuoni anasema kutokana na rai yake. Thumma yasma'u alhaditha 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kisha yule aliyofuata anasikia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayadaa ma kana alayhi, fayadaa ma kana alayhi, anayaacha yale aliyokuwa nayo. Wa fi lafdhin fayalqa man huwa a'lam bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam minhu, anakutana na yule ambaye anajua zaidi kumjua mtume kuliko yeye. Fayukhbiruhu, anampa habari. Fayarji'u, yule mwanachuoni anarejea. Wayaqdhi al-atba'u, wale wafuasi bado wanaendelea kuhukumu bima hakama, kwa kile alichofanya nini, alichohukumu. Kumbe yule mwanachuoni yeye kashafanya nini? Kasharejea. Ndio hilo tatizo. Wakati mwingine watu wanafuata kauli za wanachuoni, kumbe wanachuoni walikuwa washarejea, walizungumza jambo kwa rai yao, baadaye wakakutana na sunna za mtume wakaacha ile wakafuata sunna za mtume, lakini unakuta wafuasi wao bado wako pale pale na ile kauli yao. Anasema wa an Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu yake amesema, ittaqu zallata al-alim, ogopeni kosa la mwanachuoni. Fasalahu Umar ma'a ibn Abbas, akamuuliza Umar pamoja na Ibn Abbas, ma zallatul alim, ni lipi kosa la mwanachuoni? Qala, akasema yazillu binnas fayukhadhu bihi, anatelea anafanya makosa kwa watu na ile alokosea linachukuliwa. Faasa an yatuba alalim, huenda yule mwanachuoni akatubia lile kosa. Wannasu yaakhudhuna biqaulihi, watu bado wakaendelea kuchukua nini? Kauli yake. Wa an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu yake amesema, ya ma'shara al-arab, enyi kongamano la Waarabu, kaifa tasnauna bithalathi, vipi mtafanya mambo matatu? Bithalathi, anasema dunia taqta'u a'naqukum, dunia ambayo itakayokata shingo zenu, wa zallatu alim, na kosa la mwanachuoni, wajidalu munafiq bilquran, na mjadala wa mnafiki katika Qur'ani. Fasakatu, wakanyamaza kimya walipoambiwa watafanya nini kwa hayo mambo matatu. Faqala, akasema amma alalim, ama mwanachuoni, fa in ihtada, akiwa ataongoka akafuata njia sawa, fala tuqalliduhu dinakum, basi msimfuate katika ile dini yenu. Wa in iftatana, na kama atafitinika, fala taqta'u minhu iyasakum, basi msikate kutoka kwake yeye tamaa. Ikiwa alim kafitinika, basi msikate tamaa, endeleeni kumnasihi. Fa innal mu'mina yaftatinu, kwa sababu muumini anafitinika, kwa sababu fitna nyingi, muumini anafitinika. Thumma yatub, lakini tofauti ni hiyo, kisha baadaye anafanya nini? Anatubia. Wa amma alquran falahu manar, ama Qur'ani basi ina alama kama nari tariq, kama zile alama za njiani. Fala yakhfa ala ahad, haifichikani kwa yoyote. Fama araftum minhu, mkijua katika hiyo Qur'ani, fala tasalu anhu, basi msiulizie. Wama shakaktum, na kile ambacho mnakitia shaka katika Qur'ani, fakiluhu ila alimihi, kiwakilisheni, kiegemezeni kwa nani? Kwa mwenye kujifahamu Qur'ani. Ila alimihi, kwa yule mwenye kuifahamu Qur'ani. Wa amma dunya, ama dunia, faman ja'ala Allahu al-ghina fi qalbihi, Allah atakemjalia kukinai, alghina kukinai, fi qalbihi, katika moyo wake, faqad aflaha, huyo amefaulu katika dunia. Wa man la falaysa binafi'atihi dunyahu, alikuwa hajakinai dunia yake haiwezi kafanya nini, ikamnufaisha. Waqala Ibn Wahab, msema Ibn Wahab, sami'tu Sufyan ibn Uyayna, nimsikia Sufyan ibn Uyayna yuhaddith an Asim ibn Bahdala, anahadithia kutoka kwa Asim ibn Bahdala, an Zirr ibn Hubaysh, kutoka kwa Zirr ibn Hubaysh, An Ibn Mas'ud, kutoka Ibn Mas'ud, annahu kana yaqul, kwamba alikuwa akisema ughdu aliman, kuwa mwanachuoni, au mutaallima, au mwenye kujifunza, au taghdu immaa fima baina dhalika, au utakuwa wewe nani? Immaa, yani mfuataji baina ya hao. Tupo hapo, au uwe mfuataji baina ya hao. Waqala Ibn Wahab, amesema Ibn Wahab, fasaltu, yani imma au utakuwa imma mfuataji, yani kama vile bendera baina. Qala Ibn Wahab, amesema Ibn Wahab, fasaltu Sufyana anil imma, nikamuuliza Sufyana kuhusiana na imma, imma ndo nini? Fahaddathani an Abi Zinad, akanihadithia kutoka Abi Zinad, an Abi al-Ahwas an Abi Mas'ud qala, amesema kunna nad'u al-imma fi al-jahiliya, tulikuwa tunamuita mtu imma katika wakati ule wa jahiliya, alladhi yud'a ila at-ta'am, yule ambaye anaitwa katika chakula, fayati ma'ahu bighairihi, anakuja na mtu mwingine, huyo anaitwa imma. Wewe umealikwa mwenyewe chai, umekuwa kadi ya chai, alafu na wewe tena unakuja na akhi, twende bwana, akhi, riski tu hii. Huyu anaitwa imma, alikuwa jahilia anaitwa imma. Wa huwa fikum almuhaqqib lidinahu arrijal, na kwenu nyinyi sasa ni yule ambaye mwenye kumpa dini yake nani? Mtu dini yake alomwachia watu, huyu ndo anaitwa imma. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, na kutoka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu juu yake amesema, inna hadithakum sharru alhadith, hakika hadithi zenu ni hadithi zilizokuwa mbaya, mazungumzo yenu ni mabaya. Inna kalamakum sharru alkalam, hakika maneno yenu ni maneno mabaya ya shari. Fa innakum qad haddathtumun nasa, nyinyi mmewahadithia watu, hatta qila, mpaka pamesemwa, qala fulan, amesema fulani, wa qala fulan, na amesema fulani. Wayatruku au wayutraku kitabullah, na kinaachwa kitabu cha Allah. Man kana minkum qaima, yoyote aliyekuwa katika nyinyi mwenye kusimama, falyakum bikitabillah, basi asimame na Qur'ani. Wa illa falyajlis, kama sio hivyo afanye nini? Akae kitako. Anataka kusimama kwa watu azungumze, azungumze kwa Qur'ani. Hawezi, akae kitako. Sio kasema nani kanena nani kanena nani. Anasema fahadha qawlu Umar radhiyallahu anhu, hii ni kauli ya Umar, li afdal qarni, katika karni iliyokuwa bora, ala wajhi al-ardh, katika uso wa ardhi. Fakaifa law adraka ma asbahna fihi, vipi Umar angeadiriki haya tuliokuwa nayo leo? Anasema tablighi hajui chochote hapa, anazungumza porojo tupu. Laiti angeona Umar leo ingekuwaje? Min tarki kitabillah, katika kuacha kitabu cha Allah, wa sunnati rasulihi, na sunna za mtume wake, wa aqwali sahaba, na kauli za sahaba, liqauli fulani wa fulani, kwa kauli ya fulani na fulani. Fa wallahu almusta'an, Allah ndiyo mwenye kutakwa msaada. Wa ma'a qubhi taqlid, pamoja na ubaya wa kufuata, wa shiddati khatarihi, na ukubwa wa hatari yake, baida anna ala talibi alilm, isipokuwa kwa mwanafunzi, an yahdhara kulla alhadhar, atahadhari kila tahadhari, min maslaki alistiqlal, na yale mapito ya kujitegemea yeye kama yeye. Tupo unasema hapa kwamba kufuata ni vibaya na nini na nini, lisije kupanda jazba ukahutaki kauli ya yoyote, wewe kama wewe ndio unataka kufahamu Qur'ani na Sunna. Ndio anasema atahadhari kila tahadhari na hii maslaki ya istiqlal. Wa hubbi tafarrud, na mtu kupenda kupwekeka, wal mukhalafa, na kwenda kinyume, washudhudh, na kwenda kombo, zile kauli za kipekee pekee, wa adam ihtirami a'immati alislam, na kutoa heshimu wale wanawachuoni wa Uislamu, wa tawqirihim, na kuwaheshimu. Fa innahu maslakun wakhim, kwa sababu ni mapito mabaya, wa mazlaqun khatir, na ni mateleo yaliyokuwa ya hatari sana. Qala Ibn Rajab rahimahullah, amesema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, waliyakun al-insan ala hadhar, na mwanadamu awe katika tahadhari, mimma hadatha ba'dahum, kwa yale yaliyozuka baada yao, yani al-aimma, baada ya wanachuoni. Fa innahu hadatha ba'dahum, kwa sababu pamezuka baada yao hawadithu kathira, matukio mingi. Wa hadatha man intasaba ila mutaba'ati sunna, na wamezuka wale ambao wamejinasibisha na kufuata sunna, wal hadithi, na kufuata hadithi, min adh-dhahiriyya, katika wale watu wanaochukua kauli za dhahiri, wa nahwihim, na mfano wao.
Wa huwa ashaddu mukhalafa laha, na wao ni wenye kwenda kinyume sana na hiyo sunna, yani as-sunna, yani sunna. Lishudhudhihi anil aimma, kwa kwenda kombo kwao na wale wanawachuoni, wa mfiradihi, na mtu kupwekeka, anhum, kuwaacha wao wanawachuoni, bifahmin yafahamuhu, kwa ufahamu anaofahamu yeye, au biakhdhi ma lam ya'khudh bihi al-a'imma, au kuchukua jambo ambalo wanawachuoni hawakulichukua, min qablihi, kabla yake. Waqala adh-Dhahabi rahimahullah, na amesema al-Imam adh-Dhahabi fi tarjamati Ibn Hazm adh-Dhahiri rahimahullah, katika kumfanya tarjama mfano Dhahiria. Yani Dhahiria wao wanasema mzee haijakatazwa kumpiga bakora mzee wako. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imesema wala taqul lahuma uf, usiwaambie yani ile kauli ndogo, usiwaambie nakasirika, maneno ndio alokatazwa. Ama ukimtia bakora hujakatazwa. Sasa kauli hii hakuna aliyesema ni kabla ya wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamejichukulia ufahamu wao katika Qur'ani. Na mambo mengine mengi ambayo Dhahiria ambayo wameona wako wazi kabisa wameacha ule ufahamu wa salaf. Anasema fi tarjama Ibn Hazm adh-Dhahiri rahimahullah, katika kumfanyia tarjama, kumuelezea Ibn Hazm adh-Dhahiri, ta'liqan ala qawlihi, katika kufanyia ta'liq kauli yake, ana attabi'u al-haqqa, mimi nafuata haki, wa ajtahid, na najitahidi, wala ataqayyad bimadhhab, wala sifuati madhehebu yoyote. Sasa Adh-Dhahabi baada ya kusikia kauli hii ya Ibn Hazm akasema qultu, naam, ndiyo, man balagha rutbata alijtihad, aliyefikia daraja ya ijtihadi ya kujitahidi. Na haya maneno yanatuhusu sisi, wale watu wanasema mimi kitabu na sunna tu basi. Anasema man balagha rutbata alijtihad, aliyefikia hii daraja ya kujitahidi, wa shahida lahu bidhalika idda min al-a'imma, na wakamshuhudia jambo hilo kundi katika wanachuoni, lam yas'a lahu an yuqallida, haitomfaa kwake yeye kufuata yoyote. Kama anna alfaqiha almubtadi alamiya, kama ilivyo mtu wa fiqhi ndo anza anoanza asiyojua kitu, alladhi yahfadhu alquran, ambaye anahifadhi Qur'ani, au kathiran minhu, au nyingi ya Qur'ani, la yasughu lahu alijtihadu abada, haimfai kwake yeye kujitahidi. Fakaifa yajtahidu, vipi atajitahidi? Wama alladhi yaqulu, na atasema nini? Wa alama yabni, na kitu gani atakijenga? Wa kaifa yatiru, na vipi ataruka? Walamma yurayishu, wakati hajautambawa. Tupo hapo. Haya maneno yanatufaa sisi, usijie kuruka wakati mbawa huna, utaangukia pua ivunjike. Kwa hiyo mtu ambaye hajafika elimu basi hatakiwi kuwa ana rai ya kipekee kama yeye. Walqismu thalith, na kigawanyo cha tatu, alfaqihu almuntahi, ni mtu wa fiqhi aliyofikia ukomo, alyaqidh, aliyokuwa yuko macho, alfahim, mwenye kufahamu, almuhaddith, mwenye kushughulika na fani ya hadithi, alladhi qad hafidha mukhtasara fi alfuru', ambaye amehifadhi vile vitabu vilivyofupishwa katika fiqhi, wa kitaban fi qawaid alusul, na kitabu katika ile misingi ya usul, wa qaraa an-nahwa, na akasoma nahwu, wa sharaka fi al-fadhail, na akashirikiana katika fadhila, ma hifdhihi likitabillah, pamoja na kuhifadhi kitabu cha Allah, wa tashaghulihi bitafsirihi, na kujishughulisha na tafsiri, wa quwwa munadharatihi, na nguvu ya munadhara, kujadili kwake mambo ya kielimu. Fahadhihi rutba man balagha alijtihad almuqayyad, hii ndiyo daraja ya yule ambaye aliyefikia jitihada ambayo almuqayyad, iliyodhibitiwa. Wataahala linnadhar fi dalail alaimma, na amestahiki kuangalia zile dalili za wanawachuoni. Famata wadaha lahu alhaq, wakati wowote ikimbainikia haki, fi mas'ala, katika mas'ala, wa thabata fiha an-nass, na dalili ikathibiti katika hayo mas'ala, wa amila biha ahadu al-a'imma al-a'lam, na wakaifanyia kazi hiyo mmoja katika wale wanawachuoni waliokuwa nembo, ka Abi Hanifa mathalan, kama Abu Hanifa au Malik au Kamalik au al-Auza'i au al-Thawri au al-Shafi'i wa Abi Ubaid wa Ahmad wa Ishaq, falyattabi' fiha al-haq, afuate katika hilo jambo nini? Haki. Kwa hiyo hapa tunapata hata yule aliyefikia jitihada hatakiwi kuja na kauli ambayo hajatanguliwa na nani? Na mtu. Wala yasluku rukhasa, wala sifuate ruhusa. Wanasema man tatabba'a rukhas tazandaqa, mwenye kufuatilia ruksa tu mwisho anakuwa zindiki. Maana yake antizama, Tizama panapo urahisi. Hapa hawa wanasema nani mbwa sio najisi, anafaa kuliwa. Basi mbwa analiwa, hapa atakula mbwa. Leo huku kaja akachukua kauli mvinyo sio pombe, inafaa kunywa. Leo anakunywa mvinyo huko. Yeye akitafuta tafuta ruhusa, mwisho kwa hana dini. Maana kule kuna kwa makosa yeye ndo anafuata. Anatazama kauli za makosa. Zile kuna kwa makosa ndo anafuata. Mwisho siku anakuwa zindiki, anakuwa mnafiki mtu namna huo. Anasema waliyatawarra, na mtu ajiepushe na kufanya yale yatakayomdhuru. Wala yasahu fiha, wala haimkunjukii yeye katika hayo masala, baada qiyami alhujja alayhi, baada ya kusimama hoja kwake yeye, taqlid, kufuata. Adhan. Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Na amesema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Allah mrehemu, fayambaghi lilmu'min, inampasa muumini an yaj'ala hammahu, ajalie makusudio yake, hammahu kile anachokusudia, wa maksidahu, na makusudio yake, maarifata amrillah, kufahamu zile amri za Allah wa rasulihi, na mtume wake, fi masaili alkhilaf, katika yale masala ambayo kuna khilaf baina wanachuoni, wal amal bidhalik, na kuyafanyia kazi hizo amri za Allah na mtume wake katika khilafu. Wayahtarim ahla alilm, na awaheshimu wanawachuoni, wayuwaqirahum, na awaheshimu, walau akhtau, hata kama watakosea, lakin la yattakhidhuhum arbaban min dunillah, lakini asiwafanye waungu kinyume cha nani? Cha Allah. Hadha tariqul mun'am alaihim, hii ndiyo njia ya wale walioneemeshwa. Amma iktirah kalamihim, ama kuyatupa maneno yao, wa adamu tawqirihim, na kutokuwaheshimu, fa huwa tariqul maghdhub alaihim, ni njia ya wale waliokasirikiwa. Liyubayinu bidhalika fasada at-taqlid, ili wapate wabainishe ule ubaya wa kufuata. Wa anna al-alima qad yazillu, na mwanachuoni anawezekana akateleza, wala budda, na hapana budi. Idh laysa bima'sum, kwa vile yeye hajakingwa kutokufanya makosa. Fala yajuzu qabulu kulli ma yaquluhu, haijuzu kuyakubali kila anayoyasema alim. Wayunazzalu qawluhu manzilata qawli al-ma'sum, na ikateremshwa ikawekwa kauli yake nafasi ya kauli aliyekingwa kutokufanya makosa. Fahadha alladhi dhammahu kullu alim, hili ndio ambalo limesemwa vibaya na kila mwanachuoni, ala wajhi al-ardhi, katika uso wa ardhi. Waharamuhu, na hili ndio ambalo wameliharamisha. Wadhammuhu, wadhammu ahlahu, na wakawasema vibaya watu wake wanaofanya hivyo. Wa huwa aslu balai almuqallidin, nayo ndio asili ya balaa la wale wenye kufanya taklidi. Wa fitnatihim, na ndiyo mtihani wao. Fa innahum yuqalliduna alalim, kwa sababu wao wanamfuata alim fima zalla fihi, katika lile jambo ambalo wamekosea. Wa fima lam yazilla fihi, na katika lile jambo ambalo hajakosea. Wao wanamfuata alim kalokosea na alokuwa hajakosea. Walaisa lahum tamyizun baina dhalik, na wao hawana kupambanua baina ya hayo. Fayakhudhuna ad-dina bil khata, wanachukua dini kimakosa. Wala budda, na hapana budi, kwa sababu yeye anafuata kila anachosema kwa na alim, lazima hata kuna makosa atayafuata, hapana budi. Fayuhilluna ma harrama Allah, utawakuta wanahalalisha yale aliyoharamisha Allah. Wayuharrimuna ma ahalla Allah, na wanaharamisha yale aliyohalalisha Allah. Fayuhilluna ma harrama Allah, wanayahalalisha yaliyoharamisha Allah. Wayuharrimuna ma ahalla Allah, na wanayaharamisha yale ambayo Allah amehalalisha. Wayusharri'una ma lam yusharri', na wanaweka sheria yale mambo ambayo Allah hajaweka sheria. Wala budda lahum min dhalik, na hapana budi wao hivyo, kwa sababu wao wanafuata kile ambacho alimu amekisema. Idh kanat al-isma, kwa vile kukingwa kutokufanya makosa, muntafia amman qalladuhu, kumekanushika kwa yule ambaye wanamfuata. Muntafia ni jambo lenye kukanushika, amman qalladuhu, kwa yule ambaye wanamfuata. Fal khata'u waqi'un minhu wala budda, kosa ni lenye kutokezea kwake yeye na hapana budi, kwa vile yeye ni binadamu wa kawaida, lazima atakosea.
Kwa hiyo ukisema wewe ufuate kauli yake yote, kila anachokisema ukifuate, maana yake mpaka makosa utafanya nini? Utayafuata. Wa an Thawbana radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Thauban radhiyallahu juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhwafu ma akhafu ala ummati, ninachohofia zaidi katika vile ninavyohofia katika umati wangu, baada yangu mimi, al-a'immata al-mudhillin, wale nani? Wale maimamu wenye kupoteza.